Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia nafasi hii na niwashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi wote tukiwa hapa katika afya njema na kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya hasa kusimamia majukumu ya kitaifa, na kwa kweli inabidi apate pongezi za kutosha kutokana na kazi anayofanya ni kubwa, na Mwenyezi Mungu amjalie kumpa afya njema na amani na utulivu ndani ya nafsi. Mheshimiwa Spika, nishukuru Waziri wa Fedha, naibu wake, katibu mkuu na viongozi wote katika Wizara ya Fedha pamoja na mkurugenzi wa TRA kwa kazi kubwa wanayoifanya. Ninaona hapa makusanyo ya TRA peke yake tumepata trilioni 17.2. Haya ni makusanyo makubwa, na naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwaendeleza hawa watu watukusanyie pesa nyingi ziweze kufanya kazi za kusaidia wananchi. Leo hii Mheshimiwa Spika, tumepiga kilio kingi sana kutaka meli ziwe zinapokea au zinachukua mazao kutoka katika bandari ya Mtwara. Jana tarehe 21, kwa mara ya kwanza meli kubwa imeweza kuchukua tani 15,000 za korosho katika bandari ya Mtwara. Haya ni maendeleo makubwa sana katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kuhakikisha mazao yanayotokana na katika mikoa hii yanatumika katika bandari ya Mtwara. Hii itatusaidia kuleta ajira na kuongeza uchumi katika mikoa ambayo inaonekana iko nyuma, lakini ni mikoa ambayo ni ya kitajiri sana. Mheshimiwa Spika, hongera sana kwa kusimamia humu ndani, na sisi wabunge tuko pamoja na wewe kwa kazi kubwa tunayoifanya kuhakikisha mikoa ya Lindi, Mtwara na Tanzania kwa ujumla inatoka kiuchumi. Mheshimiwa Spika, wewe ni mlezi wa watu wenye ulemavu, lakini vile vile waziri wa fedha yeye ni balozi wa watu wenye ulemavu. Tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022, Umoja wa Mataifa imeridhia mpango mkakati kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo namba 1, wamezungumza kwa Kiingereza lakini nami nitanukuu. Moja ilikuwa innovation and technology advancing people with disability. Namba 2, economic empowerment and entrepreneurship for the people of disability. Mheshimiwa Spika, kwa kweli lazima tushukuru sana. Maridhio haya ni lazima yarudi tena ndani ya bunge yetu tuweze kuyatekeleza ili walemavu wanaotaka kufaidika na mapato na uchumi katika nchi hii na wao wanajumuika katika hilo. Kwa nini nazungumza hivyo? Walemavu wengi ni wanakosa ajira, na katika kukosa ajira, sheria hii ya kuwawezesha kiuchumi katika biashara na ujasiriamali unawafanyisha walemavu wale ambao hawajapata ajira wakiweza wenyewe kujisaidia. Hapa tunahitaji Wizara ya Fedha isimamie, na ninamuomba mkurugenzi wa TRA tukae na wabunge na taasisi mbalimbali zinazosimamia haki za walemavu, tujue nini cha kuwafanyia, kuwepo na deski maalum la kuwasimamia walemavu hawa ili waweze kupata, wapunguziwe exemption. Walemavu ni kundi maalum na linahitaji special need, matumizi maalum. Leo tunakwenda katika elimu ya juu. Elimu ya juu, mlemavu haoni, anahitaji kompyuta, na zile kompyuta zina devices mbalimbali na application mbalimbali. Leo unavyomfanya mlemavu huyu anunue kifaa cha bei kubwa sana, ina maana unamparalyze. Kwanza ni maskini, pili hana ajira, na hata akimaliza elimu yake hana pa kwenda. Hivyo ninaiomba Wizara ya Fedha iwaangalie watu wenye ulemavu kwa mapana yao, kuhakikisha hizi devices wanazozihitaji, vifaa wanavyohitaji, iwe vya usafiri, iwe vya matumizi ya mashuleni, kwa kutembelea, fimbo, zipewe misamaha ya kodi. Maoni na ushauri wangu, tuwe na deski maalum ndani ya TRA. TRA waniwekee deski ambayo litakuwa linaangalia na kufanya monitoring kwa vifaa vya watu wenye ulemavu, ili watu hawa wasiwe wanahangaika kwa ajili ya vitu vyao. Maanake itakuwa kama tunamkomoa mlemavu, kwa vile yeye ni mlemavu basi anazidishwa katika masuala yake ya ufanisi, inakuwa haiwezekani. Mheshimiwa Spika, na swala langu la pili ni wafanyakazi wa TAZARA. Kwa kweli, kwa masikitiko makubwa, ninapenda kutangaza kifo cha mwenyekiti wa TAZARA ambaye alikuja hapa ni mstaafu na alikuwa anakuja kusimamia Mafao ya wastaafu yatoka mwaka 2010 mpaka leo hawajalipwa. Lakini hii inatokana na mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya TAZARA na Tanzania imevunjwa, lakini watu hawa watu 480 hawajalipwa mafao yao mpaka leo. Yule baba amekuja hapa, nimempeleka kwa waziri wa fedha, kwa naibu wa fedha, waziri wa fedha, nimempeleka kwa katibu mkuu, nimempeleka kwa waziri wa ujenzi na naibu waziri wa ujenzi ili walipwe hela zao toka mwaka 2010 mpaka leo hawajalipwa. Yule baba amepata mfadhaiko mpaka amepata pressure, amefariki. Kwa kweli inasikitisha. Haiwezekani Watanzania wamefanya kazi, wale wamefanya kazi wengine miaka 40 wanastaafu leo huu mpaka mwaka wa 10 na kitu hawajalipwa hata senti tano yako. Je, tujiulize humu ndani bungeni, tunamaliza bunge atulipwe hela zetu, tutakubali? Na kama hatukubali, kwa nini wafanyakazi wa TAZARA wanaendelea kunyanyasika? Kwa kweli kaeni chini, wizara iangalie wafanyakazi wa TAZARA, hawa watu wamestaafu. Mpaka sasa hivi watu 137 wameshakufa bila kupata haki zao. Haileti furaha katika nchi kama hii, na najua mama hana taarifa hii. Mheshimiwa Rais angelijua hili tusingekuwa mpaka leo tunahangaika. Wanakwenda huko wananyanyasika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Naomba
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Riziki Lulida, sijui taarifa inatokea.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sio TAZARA tu, pia kuna wastaafu wana SACCO ambao mmoja amezikwa juzi, nao pia hawajapata stahili zao.
Mheshimiwa Ali King.
Kwa hiyo nampa taarifa hiyo Mheshimiwa Riziki Lulida.
Mheshimiwa Riziki Lulida, unaipokea taarifa hiyo?
Kwanza nampongeza kwa heshima kubwa aliyonipa, kwa vile nini na yeye vile anaguswa na wenzetu anayestaafu na sio wenyewe tutastaafu humu. Tukikosa mafao yetu itatuhudhunisha hivyo hivyo. Ninakupenda sana kwa kauli hiyo na naikubali. Mheshimiwa Spika, kwa kweli hii kitu lazima tuifanyie kazi na imani tuipe muda mpaka mwezi wa 9 serikali iwe imeshawalipa watu hela zao, wafanye verification, kila kitu kiko wazi, ni urasimu tu. Mimi nasema na imani kwa hii kazi itamalizika na wale watu watafarijika. Mheshimiwa Spika, swala la mwisho, sheria ya manunuzi. Sheria ya mwaka 2013 ni mwiba katika nchi yetu. Unaona hapa TRA wamekusanya mapato, makusanyo mapato kwa wananchi, makusanyo mapato kwa halmashauri, lakini kuna kundi la dogo linakula hela hizi zote ambazo tumezikusanya kwa faida yao na kuifanya nchi iwe inapata tabu katika kunani kwa kuratibu hela ambazo wamezichukua. Mimi nataka nitoe mfano, na mfano huu amekuja kutuletea elimu watu wa Jipsa, watu wanenunua, wanaouza magari wametublock kule Japani, nchi sinunue magari kule ili tupitie kwao. Gari linalonunuliwa Kenya, Tanzania ni mara mbili. East Africa hii moja hii. Gari inayonunuliwa Uganda, Tanzania kwetu ni mara mbili. Tumefika wapi? Tujitambue. Kwa nini tuendelee kuchezewa namna hii? Kwa nini hawa Toyota kwa sisi? Mimi mwenyewe nataka ni declare interest. Kwa mimi mwenyewe ni mwathirika kwa kununua magari ya Toyota brand new, lakini gari neno Tanzania na Kenya ni vitu viwili tofauti. Nataka waziri mwenye dhamana ajiulize kuna nini ndani ya Toyota kuhusu manunuzi ya magari. UNDP ni taasisi ambayo ilikuwa inaleta magari Tanzania kwa ajili ya miradi yake, lakini cha kusikitisha hata UNDP nao wamezuiwa, hawaruhusiwi kuleta gari yoyote zero mileage Tanzania, kwa vile wale watu ambao wanainyonya nchi hii wanataka kuendelea kuifyonza mpaka tudhalilike. Haikubaliki. Tukae chini na hii sheria ya mwaka 2013 ibadilishwe. Wasifikie watu kutuona sisi tunahangaika, wakulima wanalima, huku mwisho mtu mmoja anachukua donge lote na kalao pembeni, sio anatufanya sisi kama shamba la bibi. Muda wa shamba la bibi Tanzania limepitwa kabisa na wakati. Watanzania sasa hivi tumefunguka, tunataka tuhakikishe maonevu yote yanayofanywa yanashughulikiwa. La pili, MSD. Tulikuja
Ngoja Mheshimiwa Lulida, kabla hujahama kwenye hiyo hoja, kwa maana ya kwamba magari mapya hayaruhusiwi kuingia nchini.
Magari mapya katika zero mileage uruhusiwi mpaka upitie Toyota.
Lakini nchi zingine zinaruhusiwa direct kwenda Japani. Na hii sio magari tu, hata katika ununuzi wa madawa wameyafunga makampuni ya nje, wameingia nao mkataba kwa hakuna mtu mwingine yoyote kwenda kuchukua kule mpaka wao. Matokeo yake dawa hizo hizo tutafukuza madiji, lakini bado hao mawakala wakubwa ndio wanaichezea nchi. Tunafanya kazi kubwa, wao wanachukua dogo wanaondoka nalo.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa taarifa mzungumzaji kwa mfano halisi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, leo ukitaka kuagiza Toyota hii mpya kama anayotumia waziri wa fedha inauzwa dola 143,000 pamoja na ushuru Toyota. Lakini mimi nikiagiza hiyo gari ushuru wake tu ni milioni 210. Halafu kuinunua dola 140,000. Yaani ushuru umewekwa mara mbili ili lazima ukapitie Toyota.
Waheshimiwa Bunge, nilimrejesha Mheshimiwa Lulida kwenye hoja hiyo ili kama sivyo ilivyo waziri atatoa ufafanuzi kuhusu hoja hii, kwa sababu waziri hawezi kupata nafasi ya kujibu hoja zote, lakini hii tutataka kuisikia kwamba yani nchi nzima hii inatokea sehemu moja tu, yani kwamba Toyota ndo anaruhusiwa kuleta magari yenye zero mileage.
Taarifa.
Hiyo itakuwa jambo la ajabu sana. Haya, Mheshimiwa Masari.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Lulida anashindwa tu kuifafanua vizuri kwamba Toyota Tanzania ni agenti wa manufacturer kule Japan. Sasa amemonopoly soko kiasi kwamba wewe huwezi kwenda kule kwenye soko kwa mtengenezaji moja kwa moja. Sasa hoja iliyopo hapa ya Mheshimiwa Lulida ni kwamba kuna uvivu tu wa watu wetu, wamekubali kuingia kwenye mtego wa Toyota Tanzania ambaye ni agenti wa mtengenezaji. Kwa nini tusiende moja kwa moja kwa mtengenezaji? Kwa maana serikali iagize kiwandani moja kwa moja.
Waheshimiwa Bunge, nimesema hivyo kwa sababu hoja hii haina tofauti sana na yale tunayolalamika kuhusu mafuta. Haina tofauti sana. Yaani ni bidhaa tofauti, lakini haina tofauti sana. Kwa sababu gani? Yale makampuni ya mafuta, we kwamba utapitiliza kule kwenye refinery inaweza ikawa mtihani, lakini ni mambo yanayoendana hivi. Kwa hiyo ufafanuzi ni muhimu ili kama ziko fursa basi wananchi wachangamkie hizo fursa. Mheshimiwa Lulida, ulikuwa unaingia kwenye hoja yako ya pili.
Na hii sio kwa ajili ya wananchi, hata serikali inaagiza kila mwaka magari zaidi ya 400. Lakini kwa mfumo huu serikali inakula hasara kubwa sana ya mahela ambayo inanunua magari. Leo jiulize, wizara zote wanatumia ma V8, wanatumia ma Land Cruisers. Sasa kama utaendelea kununua magari katika bei kubwa kama hivi, ina maana bado uchumi huu tunaupeleka sehemu moja, tunakokotoa hela zetu ambazo tunahangaika nazo kwa wakulima, kwa wafugaji, wao wanakuja kuchukua hela ya mwisho kwa kutuonea na kutufanyia sisi kama ni shamba la bibi. Tujifunze kutoka kwa wenzetu wa Kenya na tujiulize sisi kwetu kuna nini. Hoja yangu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, kuna swala la mafuta. Sisi Tanzania tuna shortage ya mafuta, lakini nashangaa ufuta wote tunaopeleka nje. Tunaopeleka nje unakwenda kwa process nje, badala yake ufuta ule unaletwa tena, mafuta yanaletwa Tanzania katika bei kubwa. Tujiulize, kama ufuta unalimwa Lindi, unalimwa Singida, unalimwa Kondoa, na wote mnakilwa, na wote mnausafirisha, alafu mnaagizia mafuta, hapo urasimu huu unakuja kujaji? Na kwa nini hivi viwanda mmevifunga? Tunajikuta tunafunga viwanda na mafuta tunaagizia kutoka nje. Kwa kweli tukae chini tujiulize, tunajitambua, tunajifafanua, tunajielewa. Inaleta kigugumizi, Mheshimiwa Spika, hili jambo la kuagizia, kuwapeleka kila kitu nje, maufuta nje, karanga nje, alafu baadaye matokeo yake hata sasa hivi baadhi wanasema tutapeleka mashudu nje. Hakuna kupeleka mashudu, yanapelekwa alizeti, mbegu, alafu baadaye tunaletewa mafuta. Baada ya kusema hapo, nakushukuru sana, wewe ni mlezi wetu kwa walemavu. Mungu akubariki sana na muendelee kukulinda katika kiti chako. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa.